Reginald Mengi sio Mtanzania wa kawaida, aliweza kuishi na jamii zote na maisha yake ya miaka 75 Mwenyezi Mungu aliyompatia hapa duniani alifanya mengi, sio kwa Tanzania tu, hata kwa dunia, na ili dunia iwe sehemu salama na sehemu nzuri zaidi ya kuishi. Namkumbuka Dr. Reginald Mengi siku za karibuni alinishirikisha kwenye chakula cha watu wenye ulemavu tarehe 17 mwezi wa 3 mwaka huu pale ukumbi wa Diamond Jubilee. Alinipa heshima ya kutoa tuzo kwa mwanasiasa bora mwenye ulemavu walioingia kwenye mashindano ya aina mbalimbali. Kabla sijatoa ile tuzo nilisema maneno yafuatayo na yarudia. Nilimwambia aksante mzee wetu Reginald Mengi kwa kulinda, kwa kutetea na kulinda, kutetea na kudumisha utu, heshima na haki msingi za watu wenye ulemavu. Ndio maneno niliyosema siku ile, na nikaendelea zaidi kusema kwamba wale ambao wanadhani kwamba tumekamilika, tunaita wengine walemavu, unaweza ukawa na ulemavu wa fikra, na ndio walio wengi. Na mzee Mengi alikuwa anasema hakuna ulemavu ulio mbaya kama ulemavu wa fikra na umaskini wa fikra, na alikuwa anapenda kusema accept the reality and deal with it. Kwa kuwa haya yametokea, tunaomba tulikubali, tu accept, ili tuweze tukawa na umoja wetu, namna bora ya kuweza kumsindikiza siku zake hizi za mwisho hapa duniani. Na ninasema hivyo kwa msingi ya kwamba kwenye taaluma ya majanga wanasema jambo kama likitokea kila mtu atasema la kwake, huyu lile, huyu lile, na mengi sana atasema. Lakini nawaomba Watanzania kwa kipindi hiki, hebu tuwe na utulivu wa ndani wakati tunatafakari hili, tuweze kuhakikisha tunakuwa na sauti moja, tunajumuika kwa pamoja kuweza kuwa na sauti ya kuweza kuhakikisha msiba huu tunaumaliza kwa salama na kuendelea kuishi matendo yake mema aliyoyafanya hapa duniani, yaishi jana, leo na kesho. Jambo jingine aliyonishirikisha, nakumbuka tarehe 20 ofisini kwake, aliniambia, kijana wangu, maisha ya binadamu yako kwenye ulimi. Naomba tutumie ndimi zetu vizuri, tuweze tukaifanya jamii ya Watanzania ikawa ni sehemu nzuri zaidi ya kuishi. Tumuishi Reginald Mengi kwa kuhakikisha tunatumia ndimi zetu, tunatumia kauli zetu, tunatumia kila uwezo aliotupa Mwenyezi Mungu kwa upendo aliokuwa nao kwetu, na sisi tumuonyeshe upendo huo huo katika kuhakikisha kwamba fikra zake nzuri, matendo yake mema yanaishi vyema hapa duniani.
Kwa nafasi ambayo ameweza kufikia Dr. Mengi, lakini kwa uwezo ambao ameweza kuonyesha Dr. Mengi, kwa nafasi ya muda mchache ambao umeweza kukaa naye au muda mchache ambao umeweza pia kutumia fursa ya kuweza kuzungumza naye, ulikuwa unahisi au ulikuwa unatamani siku moja angeweza kuwa kiongozi au kuweza kuingia katika ulingo wa kisiasa kama mlivyokuwa nyinyi wengine?
Nikiri kwamba maneno yalisemwa sana mwaka wa 95 kwa sababu alikuwa na nguvu kubwa sana ya vyombo vya habari, kwamba watu wanapambana ili tupate katiba mpya, sio watu walikuwa wanapambana kuwa na mgombea huru ili Dr. Mengi aweze kuwa mgombea, lakini yeye alinihakikishia kwamba hana hamu, hafikirii katika kugombea nafasi za kisiasa. Japo wanasiasa walikuwa na wasiwasi naye sana kwamba akiingia ulingoni uwanja hautakuwa sawa, na yeye mwenyewe akanihakikishia kwamba sasa nikiingia ulingoni vyombo nguvu ndio nayo ya habari nitakuwa sitendi haki kwa wengine. Kwa hivyo yeye mwenyewe hakupenda kujikuza kwenda huko, hakupenda, akaona sio eneo lake, ana maeneo mengine ambayo anaweza akayatumia ili Tanzania iweze, na akatumia nafasi yake kuifanya Tanzania kwa sehemu salama na nzuri zaidi ya kuishi.
Okay. Dr. Mengi alikuwepo lakini sasa ameondoka. Wakati yupo tumeona pia kuna baadhi ya watu walikuwa wanazungumza vile ambavyo wao walikuwa wanahisi kwamba ni sahihi kwa upande wao, ambavyo tulikuwa tunaona wakitoa negative zao, na ameondoka sasa hivi kuna baadhi ya watu kupitia kwenye mitandao mbalimbali wanazungumza vitu ambavyo ni negative. Wewe ni kiongozi, ni nafasi yako hii ya kuweza kuzungumza na Watanzania kuhusiana na haya ambayo mengine wanazungumza.
Niombe tu wa Tanzania, ni kweli hili limetokea, huwezi ukamnyima binadamu kufikiria uhuru wa fikra na uhuru wa mawazo. Niombe tu wale wenye mawazo ya aina mbalimbali wayatumie mawazo hayo kwenye njia iliyo chanya, watumie mawazo hayo kwenye njia ambayo ni sahihi, watumie mawazo hayo kwenye njia ambayo itaifanya Tanzania, yani wakifikiria tukayatumia chanya na tukayasimamia vizuri, changamoto hizo zitafanya msiba huu na zitafanya maisha yake hapa duniani, maisha ya familia yake hapa duniani na ya jamii kwa Watanzania, basi waweze kujua kwa binadamu kuna yaliyo mazuri na kuna udhaifu pia kwa ubinadamu, kwa sababu hamna binadamu aliyoumbwa akiwa mkamilifu. Tuone ni changamoto za kawaida na tuzitumie ili Kuzionyeshia njia iliyo sawasawa ili tuweze tukazishinda kwa ajili ya kumuenzi vizuri Dr. Reginald Mengi.
Okay, shukrani na pole kwa msiba kwa mara nyingine.
Asante sana, pole nawe pia.
Asante.